Ya kwanza. Sema watu wamekuja kushtuka baada ya sisi kufungwa mechi mbili mfululizo. Lakini mimi tangu mechi ya kwanza, Omi, kwenye nchi ya Tanzania na ukiangalia kwenye bara zima la Kiafrika, Yanga ni miongoni mwa timu bora brother.
Nakubali.
Sajili bora, technical staff bora, uongozi bora, mashabiki bora. Lakini kwa nini tulikuwa tunacheza mpira ambao hukuridhishwa?
Wauvutii.
Hauvutii hata kidogo. Mwanzo tulikuwa tunashinda goli moja moja. Tukamwambia mwalimu, kwa namna usajili tulokupa, sisi sio kushinda goli moja moja. Sisi hatuwezi tukacheza na timu ambayo ina 90% local player, wachezaji kutoka Morogoro, Tanga, Zanzibar, sijui wapi, tunakwenda kuwafunga goli moja. Nyinyi mashuhuda, tulikwenda kucheza mechi dhidi ya Ken Gold. Tunaongoza goli hili, kipindi cha pili sisi tunashikilia bomba. Inawezekanaje timu kama ile?
Lakini mpira
Of course ndo mpira. Lakini si una wachezaji bora, onyesha ubora wao wachezaji wako.
ndio
Si una technical staff bora, onyesha ubora wa technical staff yako. Si una viongozi bora, onyesha. Na uongozi bora unaonyeshwa ndani ya dakika 90 za uwanja. Yaani mfano tunazungumza Engineer Hersi bora, kwa nini? Kwa sababu ameleta wachezaji ambao wametusaidia sisi kufanya nini? Kupata mafanikio. Umeleta wachezaji alafu wachezaji wapate mafanikio, nani atakayekuamini wewe scout bora? Nani atakayekuamini wewe meneja bora? Nani atakayekuamini kwamba wewe ni kiongozi bora, rais bora, mwenyekiti bora? Hakuna. Wachezaji ndio wanakwenda kuprove kwamba wewe ni bora, wewe sio.
bora. Sawa sawa.
Tulilalamika sana, lakini kuna baadhi wakasema muhimu pointi, haiwezekani.
Tatu. Hakuna mpira huo?
Hakuna. Kuna nyakati mechi hizi zinahitaji fluku. Lengo kubwa ni kushinda. Unashindaje kama watu wamejifunga? Kama refa kakupa faida? Una wachezaji unawalipa zaidi ya milioni 20 per month. Wachezaji wanalipwa mpaka milioni 15 wapo kwenye klabu yetu. Hawatoi jasho na damu.
Sio kwamba wanazidiwa.
No. Mimi siamini.
Hapo ndo
Na ukitaka kuamini hilo, unaenda kamwangalie mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni mchezaji kipindi anachokuja alikuwa ni mchezaji anaocheza jasho na damu. Ni mchezaji ambaye ilipelekea yeye akaenda kupewa nini? Ukapteni wa timu. Hakupewa kwa sababu anatoka Tanga yule. Hakupewa kwa sababu tulishindana kwenye kumtafuta kati ya Yanga na Simba. No. Amepewa kwa namna alivyocheza, kwa namna mchango wako ulionyesha ndani ya klabu. Leo hii yuko wapi Mwamnyeto?
mara nyingi anaanzia benchi, pengine
Kwa nini anaanzia benchi? Wewe unaweza kujibu?
anapishana na wachezaji ambao kimsingi wana ubora.
Anapishana wachezaji waliokuwa bora. Hakuna maajabu yoyote leo hii ukamwambia Baka kaa benchi, Mwamnyeto nenda kacheze. Hakuna kitu kama hicho. Tusidanganyane. Baka anacheza kutokana ana jitihada na juhudi, na ni bora kwenye timu yake, na ni bora kwenye uchezaji wake. Lakini yuko wapi Mwamnyeto? Mwamnyeto ni captain wa timu, anacheza dakika 5. Mwamnyeto akipewa dakika 90, captain wa timu, jasho halitoki, jezi haichafuki, huyo ni captain. Ana deserve kuwa captain? Mimi binafsi siamini hilo. Captain unatakiwa ufanye kazi ya ziada. Nyinyi watoto 2000, bahati mbaya mwa kuangalia mpira. Nenda kule kamwangalia Nemanja Matic alivyopewa captain alikuwa na ufanyaji. Nenda kamwangalie mtu kama Carlos Puyol anapewa captain ndani ya Barcelona.
John Terry,
John Terry, Van Dijk, Thiago Silva, na kutaja mabeki hao, Sergio Ramos.
Steven Gerrard.
Wewe Mwamnyeto dakika 90 utoki jasho. Dakika 90 jezi haichafuki. Beki captain wa nchi unaruhusu goli 2 3 zinaingia.
Kisi inatokea.
Wewe bwana wewe, acha hayo mambo. Tuna kazi kubwa ya kufanya kwa wachezaji wetu.
Na hii Azizi ni kama mnaihamisha, ni kwamba kiwango chake kimeshuka kwenye mazingira ambayo hamkutarajia. Pengine upepo tu umetokea na ni masuala ya kisoka
Nidhamu. Nidhamu.
kwa Azizi.
Bahati mbaya watu hawataki kuzungumza kitu ambacho kinaonekana. Mimi nilishai kusema kwa performance alionyesha Azizi 23 24, yeye ndio miongoni mwa viungo bora duniani. Ukimchukua kina Luka Modric, ukamchukua kina Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes, statistic ya Aziz Ki inamweka juu kuliko hao wote niliowataja kwenye namba hizo.
Kwenye namba. Twende.
Msimu ulio nenda kamwangalie msimu huu.
Uliopita.
Madudu matupu wanaofanya. Yaani sasa hivi amekuwa ni mzururaji tu uwanjani.
Lakini ni nini? Ni nidhamu. Kuna taarifa zake Azizi tunazo. Achana hizi sijui Mobeto sijui nini, achana nazo. Kuna taarifa kwamba Azizi anaonekana kitambaa cheupe. Kuna taarifa Azizi anavuta shisha. Anatumia hela nani?
Sela yake mzee. Kwani analipwa yule?
Hela yake inatoka wapi?
Anaifanyia kazi. Ndio vipi?
Wewe Omari bwana wewe. Yule anatumia hela za mashabiki na wanachama. Wewe utakataa kwamba sisi mashabiki hatuna mchango kwenye klabu?
Chango mnao.
Wewe utakataa kwamba sisi mashabiki hatuongezee kipato klabu?
Si mnalipia kadi?
Hela zinaenda wapi? Zinaiendesha timu. Kwa nini ndugu yetu Ibrahim Samuel anahangaika sana kutafuta wanachama? Akisaidiana na Jimmy Kindoki kwa kuhakikisha hizi pesa za wanachama ndio zitaendesha klabu yetu. Hatuwezi tukamtegemea GSM peke yake. Mungu ni huyu na Mungu ndo mwenye kuchukua na Mungu ndo mwenye kuchukua.
Sawa sawa. Taarifa kubwa ilikuwa ni Miguel Gamondi pengine amekalia kutikavu, lakini leo ameonekana kwenye viwanja vya Gymkhana kwenye urejeo wa mazoezi wa wachezaji wa Young Africans. Mioyo imetulia ama kuna tahadhari yoyote ambayo mnahitaji kuitengeneza kama wana Yanga kwa kubakia kwake na pengine kwenye michezo ambayo mnahitaji kuicheza siku za usoni?
Sitaki kuzungumza sana kuhusu hilo, lakini tambua kwamba kila kitu kina muda wake.
Miguel Gamondi mmemwimba sana,
Tambua kila kitu kina muda wake. Muda wa Gamondi kumjadili ukifika tutamjadili.
ila mko na amani ya moyo kabisa.
Lakini kwa sasa tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini.
Ni kocha mzuri.
80% kubaki.
Ni kocha mzuri.
No doubt. Na ni kocha ambaye amepata bahati sana kwenye klabu ya Yanga. Na ni kocha ambaye ametengeneza historia kubwa sana kwenye klabu yetu. For sure kabisa. Akiondoka leo, Gamondi atakaa kwenye kumbukumbu ya klabu. Tutamkumbuka, tutamuimba na dua tutamuombea mwalimu Gamondi.
Lakini mnamsema baadhi yenu wana Yanga,
Tunamsema akikosea. She, duniani hakuna binadamu asiyosemwa. Sijui unaelewa? Viongozi wa dini wanasemwa, viongozi wa serikali wanasemwa, mama zetu wanasemwa, baba zetu wanasema. Who is Gamondi? Ambaye anaangaliwa zaidi ya watu milioni 20 na zaidi. Kwa lazima tuseme. Anapokosea na sisi tumeona amekosea tutasema.
Na unaamini alikosea kwenye mechi mbili?
Mimi naamini.
Alikosea.
Yep.
Sio kwamba alizidiwa uwezo na mbili.
Ah, no.
Alikosea.
No. Kwa Tabora. Tabora.
Alikosea.
Tabora. Chuma tatu. Nyinyi mliangalia mpira?
Mimi niliangalia, nilikuwa pale uwanjani.
Kulikuwa kuna faida gani Dennis Nkane baada ya kupotea kwenda kumuingiza Baleke wakati Shomari Kibwana yupo?
Mpango kazi wa mechi hapo ulikuwa
Kwa mpango kazi wa mechi ulikuwa unamhitaji Dennis Nkane?
na sio Kibwana Shomari.
Babu, wewe kama uliangalia ile game Yakubu alikuwa anamfanya anavyotaka yule nani?
Dennis.
Dennis Nkane. Moja inawezekana amecheza naye yule. Anamfahamu, anamtambua, anaziomba tu. Anafanyaje? Anaziomba. Na ukienda ukiangalia ile mechi, ukafanya review ile mechi, Dennis Nkane amesababisha goli hizi la pili na la tatu. Kwa hiyo ifikie wakati lazima tupeleke kilio chetu.
Okay.
Yaani kuna watu wanaamini kusifia ndo njia pekee ya kuisaidia timu. Wapo hao watu. Na watu ni wabaya sana. Yaani ukimwona mtu anakusifia hata jambo ambalo alihitaji sifa, huyo ni adui yako. Inawezekana hao watu wananufaika. Sisi watu wa mtaani tunasema wanapata nini? Basha.
Kwa hiyo kuna wanayanga wanasifia sana kupita maelezo.
Sana. Sana. Wapo.
Hakuna baya kwao.
Hakuna baya kwao. Lakini sisi tunye hisia, sisi tunye maumivu makali ya klabu tutasema kwamba hapa tunapokwenda tunaharibu.
Sawa sawa. Twende hivi.
Ushindi wa goli moja moja huu sio faida, sio kwetu.
Yakapita.
Yakapita. Tukaja tukaingia kwenye mfumo, tukala chuma cha kwanza. Tukaja tukaingia kwenye mfumo, tukala chuma tatu.
Tatu.
Mungu amesaidia tunakwenda international break.
Hii imewasevu hii.
Aya, sasa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sana. Kwa sababu sasa hivi kila timu inaamini sehemu ya kuchukua pointi angalau moja ni kwa Yanga.
Kwamba mmeshapoteana.
Kwa sababu tumetoka kwenye mchezo.
Okay. Mmetoka mchezoni. Sawa sawa.
Sio kwamba ni wabovu, no, tumetoka kwenye mchezo.
Mchezo. Sawa sawa. Mia KMC imewafuata watani wenu Simba. Lolote la kutia hapo pengine kwenye uwanja ambao kimsingi mtani wenu amekuwa akipata matokeo mazuri na mmeama Chamazi. Waswahili wanasema mmekimbia.
Tuombe dua.
Bado pagumu.
Tuombe dua.
Aliwezi kuwa suluhisho.
Tuombe dua.
Tuombe dua kaka. Tuombe dua.
Dua.
Sisi tunaamini kwamba Azam ametufanyia figisu. Na hilo haliwezi likaepukika. Tunaamini kubwa.
Nyie kama wana Yanga.
Azam ndio sababu ya sisi kuondoka pale kwenda pale. Tunawaheshimu sana Azam. Lakini kama haya yanaongelewa wao wameshiriki, hakika wametukosea. Lakini tumekimbia KMC tunakwenda wapi? Tumekimbia Chamazi tunakwenda wapi?
Amekimbia Azam. KMC.
KMC kuna nani?
Simba anacheza pale naye na KMC mwenyewe.
Simba sisi ni nani wetu?
Anaweza kuamua simu wenu.
Sio anaweza. Simba sio simu, Simba si adui yetu. Na kama ukitaka kuamini kwamba Simba ni adui yetu, nenda kaangalie sisi baada ya kufungwa na Tabora. Nyinyi wanahabari mmekusanyiwa na Ahmed Ally, mmeletwa stesheni.
Kuja kusoma magazeti na kuwasimanga.
Nyinyi wanahabari kwa kushirikiana na Ahmed Ally mmefanya kitendo ambacho sio cha kiungwana. Nyumba jirani na msiba, nyinyi mmeenda kuchukua vimaiki vyenu, mmemchukua Ahmed Ally, mmemleta station kushangilia. Na nyinyi watu wa Clouds ndio mlikuwa mstari wa mbele kumpa maiki.
Kwa hiyo hata pale mlipoenda mmewakuta Simba ambao ni maadui zenu, sio?
Wakubwa.
Tahadhari ni ipi sasa hapo?
I say tuchukue tahadhari kubwa sana. Sijui nani alitoa ile wazo. Sijui ni nani alitoa ile wazo.
Mbona wenzako wanashukuru?
Kila mtu ana maoni yake.
Okay.
Kila mtu.
Ana maoni yake.
Sisi Azam sio adui yetu yule.
Mungeweza kuishi pale hapo pale.
Tungeweza kuishi pale pale.
Lakini huku sasa huku Simba uwanja sio wao, uwanja ni wa KMC.
Huku. Kwani Azam kwa uwanja wetu ule?
Wao ndio walikuwa uwanja wao.
Wao ndio kwa uwanja wao. Sisi ni washirika wazuri wa Azam.
Watu hawajui tu.
Hatu tu hawajui. Azam amewekeza pesa nyingi kwenye klabu. Azam sema tupa milioni 100 ngapi? 600 600 mara ngapi? Tangu aingie ushirika.
Kwa maana Azam TV sawa sawa. Nyingi.
Mara ngapi? Sasa huyo utamsimanga mtu kama huyo?
Miezi kibao. Hawezi kumkimbia, sio?
Azam kama katufanyia ubaya, Azam kuna mtu kashirikiana naye.
Sio peke yake.
Sio peke yake. Na mtu alioshirikiana na Azam ni watani zetu ambao tunaenda kumkuta kule ambao kashika mizizi yake.
Ambaye mnamkuta huko pia.
Na ndio maana juzi ukisikiza kwenye press ya Simba ambayo imefanyika station ya Ahmed Ally anasema tunawasubiri ghetto.
Hivi haikuwa masiara masiara ile?
Anamaanisha
Aha.
kazungumza mambo mengi ambayo sisi kama mashabiki na wanachama kama klabu lazima tuchukue tahadhari. Mmoja anasema sisi ndani ya Yanga tuna mamluki, kasema hakusema?
Alisema Ahmed Ally. Ah, wameingiza majasusi, si ndio?
Hakusema Ahmed Ally. Sasa hizi kauli nyinyi mweza mkaziona za kimzaa.
Ameingiza majasusi.
Lakini waambie wana Simba, hizi kauli sisi tumezichukua nzima nzima. Mamluki tunawajua waliokuwa kwenye timu yetu. Tutawataja.
Dosa, mimi nikushukuru sana.
Mamluki tunawajua waliokuwa kwenye timu yetu, tutafanyaje?
Mtawataja.
Tutawataja. Muda ukifika tutawataja. Na mmoja ametoka kwenye chombo chenu tutamtaja. Tuishie hapo hapo.
Bwana, hiyo ni Dosa mwana Yanga ambaye kimsingi cheche ndio hizo hapa ambazo umezisikia kuanzia dakika ya kwanza hadi hapa ambako tunakwenda kumaliza story kutokea katikati ya mji Posta, Dar es Salaam. Mimi naitwa Omar Mkoroini, nyuma ya kamera ni Hamisi Kopa na hii ni Clouds Digital. Kuwa na siku njema.